Leo Kimaro, mimi sio kama yule kombo uliyemzoea. Leo naongea kidogo, nafikiria zaidi.
Siku zote mimi nilikuwa sielewi lile jambo la Kobe akiinama huaga anatunga sheria. Kumbe ni kweli lakini. Hatimaye leo umeamua kutumia akili zako vizuri.
Oh, bwana wewe, Kimaro vipi? Nimekuwa nikitumia bwana akili zangu, ila leo imeanza kuniumiza. Na hiyo ni dalili mbaya eti.
Ila wewe bwana wewe. Kwa hiyo unamaanisha nini sasa?
Asa akili yangu inakuhusu nini na wewe? Mimi ninachokimaanisha hapa kuna kitu sio kizuri kinakuja, yani kitu kibaya.
Sasa eti jamani, sasa leo tunaongea na mwalimu au tunaongea na nabii? Maana sasa tuelewi. Eti baba umeweza kuwa mtabiri eh?
Sawa tu, hata ukipenda niite mtabiri, mbona haina shida? Mimi kama mwalimu wa maisha, na somo la leo ni rafiki anaweza kuwa hatari kuliko adui. Na mnaona yule Salumu leo hayupo leo. He, hiki kimya chake si cha kawaida.
Wewe naye mfuata mambo yako bwana. Kama umekuja hapa dukani kununua vitu, nunua vitu, ondoka. Unapiga story sawa, basi piga story. Achana na kufuatilia fuatilia maisha ya watu wengine. Sasa wewe Salumu anakuhusu nini? Kila mtu ana matatizo yake bwana. Lakini yani bwana mfuata mambo yako, mambo ya Salumu yaache.
Wakipwinyo, hebu nisikize kwa makini. Sijui unajikuta nani sijui na huyo Salumu wako. Maana naona hata hivyo mko karibu sana sana sana. Sawa ndio hayupo, ukimya wake unaleta changamoto ya maulizo. Lakini matatizo yake yamefika mpaka polisi. Hiyo si kawaida tena eti.
We Komba bwana, hebu acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Na mambo baadaye yakija kunihusu je? Mbona hilo huongei? Mbona umekaa kimya? Sema na mambo yakija kunihusu je?
My lord.
Salumu, nimekuita hapa kituo hiki cha polisi ili uzungumze ukweli. Sitaki kuzungushwa zungushwa wala kupoteza muda na wewe. Muda wako unaisha, na hivi ninavyokaa na wewe nina mambo mengine ya kufanya. Ama useme ukweli au ukweli ukuseme wewe. Afande, mimi nasema lakini sasa yani nikiwatajia watanidhuru. Kumbuka Salumu, hapa uko kwa mujibu wa sheria, na usipotaja sheria itakudhuru pia.
Lakini afande, mimi mtakuwa mnanionea tu, lakini unajua hii sio biashara ya kawaida. Kuna watu wakubwa.
Haya, twende chap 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 chap, taja majina. Hebu niwe nawaandika kabisa. Haya, anza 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 haraka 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 haraka. Usinipotezee muda bwana.
Afande, kuna nani, kuna Hasani na
Hebu wewe tamka bwana, na nani mwingine?
Afande, yani kuna mtu wanataka kumtumia kama kinga.
Ehe, nani huyo?
Ni rafiki yangu nani? Ni Komba.
Aha, kumbe ni Komba. Basi sawa. Ngoja nimweke kwenye sheju hapa. Yeye ndo afuate sasa hivi. Ehe, afadhali hata tumepata jina lingine. Yaani da.
Neema, yani mimi nimekuita hapa nyumbani nikiwa na hali fulani hivi ya hisia, lakini sikufikiri tena vibaya kimapenzi, maana kuna kitu kingine kimeingia akilini mwangu. Yaani mara ya kwanza nilikuwa nakuwaza wewe kwamba utakuwa unatembea na mme wangu, lakini nimekaa nimetafakari, kuna zaidi ya mapenzi kama ulivyoniambia. Hii hali si ya kawaida. Kimaro anaficha kitu kikubwa, yaani namhisi vibaya. Kwa sasa nadhani utakuwa unanielewa vizuri Chikunde. Mie nilikwambia, lakini sio mapenzi tu. Ndio maana hata mi pia nakwambia Neema, nimekuelewa, lakini sasa nifanye nini? Hapo Chikunde, cha kufanya cha msingi sana ni kumwangalia kwa karibu, utagundua tu kila kitu. Kwa hali ilipofikia Neema, mimi nimepata wasiwasi, lakini mi naogopa. Kwa kawaida Chikunde, ukweli huwa unaogopesha, lakini uongo utakuumiza na utakaa ndani yako muda mrefu sana. Bora uchunguze tu hivyo hivyo. Sawa Neema, mimi nimekuelewa vizuri. Wazo la kumchunguza ni kama linaniingia tu akilini kwa sasa hivi kwa kweli. Nitaanza kumchunguza.
Nahisi kwa sasa mpango utakuwa unaendelea vizuri.
Lakini mi nawaza Salumu anaweza kuongea.
Kwa hilo kwa sasa tumeshachelewa, hatutaki kuwaza hayo tena. Hapana bwana, bado tuna nafasi. Polisi wanahitaji jina, na ninavyojua mapolisi huwa wanapenda majina. Kwa hiyo tutawapa jina.
Kwa hiyo si unamaanisha la Komba?
Yes, hilo ndilo linalomaanisha, na tutamfanya aonekane kama kiongozi mkuu. Yeye ndio mkuu zaidi yetu wote. Sio mbaya sana, lakini vipi na ushahidi? Tutaunda tu, wala hilo halishindikani. Na kila kitu siku hizi kinaweza kuonekana halisi siku hizi, wala Hamnaga vitu vinashindikana. Hilo ni jambo dogo sana.
Lakini hujafikiria kwamba Komba ni mtu wa kawaida, haitaonesha mashaka?
Hilo sasa ndo liko vizuri, ndio maana ni rahisi kuaminiwa na watu wataamini zaidi wakiona mtu asiye na hatia anaonekana na hatia. Watu wengi wanatafuta hivyo, mtu ambaye ni wa kawaida kabisa kuonekana ndiye mkuu. Yaani wewe utaona mwenyewe. Lakini mkuu, kwa upande wangu mimi pia naona hii ni hatari. Jamani, mimi hayo ndo nisiyotaka kuyasikia kabisa. Masuala ya kuona hatari, masuala ya kuona huruma, mimi sitaki. Biashara hii haina huruma.
Jamani, mi leo moyo wangu nauona kabisa, yani hautaki utani kabisa, lakini bado nitacheka kidogo tu ili nisiogope cha mwisho mwisho.
My lord.
Yaani we bwana wewe, Sijui mimi, lakini leo nakuona umebadilika.
Ndiyo, mabadiliko lazima, maana sasa hivi najua kabisa kila mtu si rafiki,
Safi sana. Hiyo ndio inavyotakiwa. Mabadiliko katika maisha ni muhimu. Umeanza kuona ukweli kwa wale wanaokuzunguka. Safi kabisa.
lakini bado kuna kitu kinanipa hofu moyoni mwangu. Yani bado sijui nani hasa, yani ni nani muhusika halisi, yani kwa jina huyu hapa nione kabisa ndo mwenyewe, na hiyo ndio inanipa hofu zaidi moyoni.
Kwani tukianza na wewe mwenyewe moyoni mwako unamshuku nani?
Hapa namshuku Kimaro Hasani, na saizi hata nafsi yangu yenyewe naanza kuishuku,
Eh?
maana kwa jinsi nilivyo karibu nao yani niko karibu nao sana.
Lakini karibu na ukweli ni karibu na hatari.
Sasa mzee Hamisi, nifanye nini? Niwakimbie au niwafuatilie?
Hapo ndugu yangu, cha kukushauri, ukikimbia hutajua ukweli. Ukifuatilia unaweza kuumia. Hapa angalia wewe sasa.
Sasa hapo ndo ukisikia mtihani wa kuchagua ule wa jibu ni A, B, C na yote ya juu sio kweli, alafu huelewi au majibu ni kweli au sio kweli, ndo hii sasa.
Na lakini ndo inakubidi uchague.
Oh, bwana mimi nachagua kufuatilia bwana. Potelea pote. Mimi nafuatilia hivyo hivyo hata kama itanigharimu.
Sasa Komba, nisikilize, kwa sababu umeamua kuchagua hiyo njia, basi jiandae, kwa sababu kuna watu tayari wanakuangalia. Usidhani utakuwa hivi hivi tu. Jiandae sana.
Kujiandaa muhimu, lakini sasa kwani wananionaje mimi? Mimi si mwalimu wa kawaida tu.
Ni sawa, ndio wewe ni mwalimu wa kawaida, lakini kimdomo. Yaani sababu unaongea sana.
Bwana we, kwanza sasa ndo nitaongeza juhudi ya kuongea.
My lord.
Hapa mnatakiwa mnishauri kuhusu kutumia akili sana. Masuala ya kimdomo mimi ndo nilivyozaliwa, nafanyaje sasa?
Ushauri wangu wa msingi sana kwako, cheza mchezo huu kwa umakini sana Komba, maana mtego umeanza kufungwa, naamini hivyo. Yaani lazima wakuwekee mtego ndugu.
Sawa, sikatai, hata mimi nakubali, lakini wakinifunga, hehe, wamejichanganya. Nitawafundisha hadi polisi.
Eh?
Japokuwa ni kweli, natakiwa niwe makini.
Kumekucha, kumekucha.